Binti alimwacha mama yake apumzike ili siku ya kesho yake apande gari kurudi kijijini. Kweli siku iliyofuata baada ya kutoka kazini, rafiki zake walikuja. Kulikuwa na sehemu ambayo walishapanga kwenda kwa ajili ya matembezi yao binafsi. Walimkuta mama yake akiwa nje akipunga upepo. Walimsalimia vizuri na binti alipowaona aliwakimbilia akawawahi ili mama asijitambulishe. Alifika na kuharakisha rafiki zake ili waondoke. Walipotaka kujua yule ni nani, yule binti alijikuta anadanganya. Huyo ni mama amepotea njia. Alipita hapa, alikuwa anamtafuta mtoto wake akakosea nyumba. Sasa ndio namsaidia. Aligonga kwangu kuomba simu kwani alikuwa na namba ya mwanae kwenye kikaratasi. Binti akaendelea kuwadanganya marafiki zake, nimeshampigia mwanae atakuja kumchukua. Binti aliongea akijiamini na akiamini kuwa kesho yake anamuondoa mama yake mule ndani, hivyo rafiki zake hawatamuona tena. Binti
Nashukuru kwa wewe uliye subscribe. Kama ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kulike, kucomment na kushare. Bonyeza kengele ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.